Niseme kwa kifupi, nilikuja Songea mwaka 1985 na kwenye mwaka 1986 tayari nilishakutana na rafiki yangu mmoja ambaye alinigusa kwa kunieleza kuhusu mradi. Aliniambia kama nimekuja kuwekeza Songea au kutafuta maisha Songea, basi kuna nafasi ya mradi wa chokaa ambayo mimi nilivutika nayo. Na kwa kifupi mimi nilisema niliona ni fursa. Ni fursa ya mtu kuweza kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo mimi sikupuuzia lile wazo, hivyo tulipanga utaratibu wa kuja huku, ingawaje wakati huo ilikuwa ni msitu kutoka pembeni mwa lami mpaka hapa, ilikuwa ni msitu. Lakini nilikubali kuja, tulikuwa tunatumia kama masaa 3 na zaidi, tukiwa tunatumia Land Rover, na niliona kwamba ni nafasi nzuri. Kwa hiyo tulianza mchakato moja kwa moja wa kuweza kumiliki hapa.
Msikilizaji, tutaenda moja kwa moja kuona ni jinsi gani shughuli hii inafanyika kuanzia katika swala zima la uandaaji na mpaka inafika kupatikanika kabisa hiyo chokaa ambayo inachimbwa mahali hapa, na tutaanza moja kwa moja kuelekezana kile ambacho kinaanza kufanyika hapa mpaka pale mwisho kinapatikana kitu gani. Twende kule moja kwa moja kule ambako shughuli hii inafanyika. Ndio hivyo tunaendelea mtazamaji kuona zile sehemu ambapo chokaa inapatikanika mahali hapa, na John Njau ndo atakuwa ananielekeza kwamba ni tabaka gani linaanza na lipi alifai hapa mahali hapa. Karibu
Chokaa ni mwamba, na huu mwamba una madini haya ya chokaa. Mwamba huu unapatikana baadhi ya maeneo, na kama tunavyoweza kuona hapa, hii yote inayoonekana hapa ni chokaa, lakini imefunikwa na udongo. Kwa hiyo hili tabaka la kwanza kama mnavyoweza kuona ni udongo. Huu udongo ndiyo una asilimia kubwa ya chokaa, lakini hatuhitaji. Kwa hiyo hili tunatoa hili tabaka la juu la udongo ambalo linafaa pia kwenye kilimo, lakini kwa sasa tunashughulika na chokaa kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo tabaka ambalo tunachukua ni la chini, ambalo hili chini kama unavyoweza kuona kwamba kidogo ni laini, na zaidi ya hapo unaenda kukutana na udongo na mwamba ambao ni mgumu zaidi. Yote hiyo ni chokaa na yote inafaa katika matumizi mbalimbali. Kama unavyoona hapa ni maandalizi ya uchimbaji. Hii ni kifusi ambacho ni kina asilimia kubwa ya chokaa. Hii tunavyokichimba sasa kwa kutumia jembe, ndipo tunakuja kuichekecha kama unavyoweza kuona hapa. Tunachekecha kutoa zile kokoto kubwa kubwa, na hizi kokoto kubwa kubwa nayo ni mali inapelekwa tena kwenye mtambo ambao unaenda kufanywa crushing kwa ajili ya kupata chokaa laini zaidi. Kwa hiyo katika hatua za mwanzo tunachimba huu udongo, tunauchekecha na baadaye tunaupaki tayari kwa matumizi ya chakula cha mifugo.
mtazamaji wa Ruvuma TV, hebu moja kwa moja tukaone ni jinsi gani sasa wanapaki, alafu tutaendelea na mlolongo wetu wa maswali tuweze kujua vitu vingi sana ambapo tutavipata hapa katika eneo hili la Ntingimbole ambako kunapatikana kampuni hii ya Mbangamawe Partners ambao wapo huku na shughuli yao kubwa kama ulivyomsikia mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo anasema shughuli kubwa mahali hapa ni uchimbaji wa chokaa. Moja kwa moja tukatazame jinsi gani wanafanya swala zima la kupakia sasa katika mifuko kwa ajili ya shughuli ziweze kuendelea au kwa ajili sasa ya matumizi. Na sasa tumekuja katika sehemu ambapo shughuli ya kusaga kokoto ambazo mwisho siku unapatikanika unga ule ambao unatumika kama chokaa ni hapa, na moja kwa moja tukamsikilize pia mkurugenzi mtendaji John Njau atoe maelezo kwa kifupi juu ya kile ambacho kinafanyika hapa.
Kama ulivyosema, hapa kuna mashine ambayo inaitwa ni ball mill. Hii mashine kazi yake kubwa ni kugonga kokoto ambazo ni za chokaa kwa lengo la kuisaga kabisa iweze kupatikana kama powder. Hii chokaa ikishakuwa katika hali hii ya poda ndio inayofaa zaidi katika shughuli za kilimo, kwa sababu mizizi ina uwezo wa kuchukua hii chokaa, na kazi yake kubwa sasa ni kwamba inasaidia kurutubisha udongo au kurudisha ile hali yake ya udongo ya mwanzo kutokana na asidi mbalimbali ambazo zilipatikana na mbolea. Basi namna ya kurekebisha ule udongo ni hii chokaa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali yetu tukufu ya Tanzania, mwaka juzi ilitupatia hii mashine Kama wachimbaji wadogo wadogo, ili tusaidie katika kufanya shughuli, kurahisisha shughuli za uchimbaji wa chokaa au shughuli za uchimbaji wa madini kwa ujumla. Watu wengi wamepata katika nchi hii. Kwa hiyo mimi nimepata hii mashine pamoja na compressor ya upepo ili iweze kusaga hii chokaa kwa lengo hilo. Kwa hiyo nategemea, kwa muda mrefu tulikuwa tunashughulika na chokaa ya kilimo, ya mifugo, sorry, kwa ajili ya mifugo, lakini kwa sasa tutakuwa tunaweza kuzalisha chokaa kwa ajili ya kilimo.
Bado tunaendelea na kipindi chetu cha Inspire, na sasa moja kwa moja tunaenda kuangalia sehemu ambapo wanahifadhi sasa baada ya kutoa pale juu kama ulivyoona pale ambapo shughuli ya uchimbaji inafanyika, na tumeenda katika sehemu ambapo panafanyika swala zima la usagaji. Sasa tunaenda kuangalia sehemu ambapo wanahifadhi kwa muda, na bado tunaye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mbangamawe Partners, ndugu John Njau, na anatoa maelekezo kwa kifupi.
Sasa kwa kuwa sisi tunafanya kazi katika kipindi cha kiangazi tu, basi wakati wa mvua hatuwezi kufika huku. Hivyo tunafanya maandalizi ya chokaa kwa ajili ya mwakani, ambayo msimu tu ukimalizika ule wa mvua, basi tunaanza kusafirisha hii ambayo tayari imeshaandaliwa. Kwa hiyo ni godown ambayo tunahifadhi chokaa ile ambayo imeshindikana kupeleka mjini katika kipindi kile cha msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndio tumeanza maandalizi, maana sasa tuko tayari kufunga msimu.
Sasa kwa mfano hii hapa ambayo umeiandaa, una vipimo gani au unakadiriaje ili iweze kutosha labda pengine mpaka mwezi wa 5 wa 6 mvua ikiisha?
Tunao uzoefu wa muda mrefu kuendana na wateja wetu, lakini kwa kweli haya ni makadirio tu. Chokaa mara nyingi msimu wa kiangazi ukianza, tunaanza jitihada za haraka kubeba chokaa na kupeleka mjini. Kwa hiyo kule mjini kuna godown kubwa kuliko hii. Pale tutauza kwa matarajio kipindi chote cha mvua hiki. Chokaa tulionayo mjini itakuwa imetosha kwa ajili ya wateja wetu. Na tutakapofungua msimu mwakani, basi tunaanza kuchota hii kabla udongo ule haujakauka kwa ajili ya kusaga. Itakuwa ni ngumu kwa sababu bado umeloa. Kwa hiyo hii ndio tunaitoa kupeleka mjini kusapoti ile ambayo inaishia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Nakushukuru.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.